Man WATER, mambo vipi brother?
Shwari, inakuwaje?
Shwari kabisa, salama.
Safi.
Tuko kwenye miaka 20 ya Lady Jaydee, usiku ambao mimi binafsi naona ni usiku wa historia kwenye industry ya BONGO Flava. Na wewe kama producer mkongwe, nataka uniambie unauzungumziaje usiku huu wa Lady Jaydee?
Bado naungana hata na wewe kwa maana ya ni usiku wa kihistoria. Miaka 20 sio miaka midogo kwenye shughuli yoyote ambayo mtu ameichagua kuingiza kipato. Ukicelebrate kitu kama hichi, yani ni kama kurudisha shukrani pia hata kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna mengi ambayo unakuwa umeyapitia. Sasa tukija kwenye upande wa mziki na tunavyofahamu mziki tulipoutoa, ni kitu kikubwa sana kwa Lady Jaydee, na inaweza pia ikazidi kupambanua shughuli zake, na kwa wale wasanii ambao wanakuja, ambao wanaweza wasiamini kwamba msanii anaweza kudumu miaka 20. Zamani tulikuwa tunahesabiana tu, yani mwaka mmoja miwili chali, lakini kama mtu ameweza kumaintain mpaka 20 years na still yuko kwenye peak, tunatakiwa kujifunza kitu hapo, na ni jambo ambalo linawezekana katika game.
Wewe ni miongoni mwa producers ambao umeshafanya kazi na yeye. Nataka uniambie Lady Jaydee ni mtu wa namna gani, kwa sababu mbali na kwamba heshima alionayo, uwezo wake mkubwa, wewe kama producer ambaye pengine uko nyuma huko na unaona sisi tunashuhudia tu vitu vimeshatoka tayari, tunataka kusikia kutoka kwako.
Jide nikimzungumzia ni msanii ambaye yuko serious kwenye kazi. Nimekuwa nikizungumza mara nyingi, yuko serious kwa sababu session zote ambazo nikipanga naye ni tofauti sana. Siwezi kuwasema wasanii wengine, lakini tofauti sana, on time. Umeona kiasi kwamba hata wewe mwenyewe producer unajistukia kwamba kama what if ukimlet down, yuko on time, lakini anakuja na kufanya kile alichokuja nacho. Yani sijawahi kukaa na Lady Jaydee akaomba peni na karatasi. Yani tunajua kuna mizuka yote kwamba studio pale pale tu wimbo unazaliwa. Naamini pia katika style hiyo, lakini tafsiri yake pia inaonekana kujipanga. Kwa hiyo huyu ana kutokea nyumbani inaonekana anajua kabisa naenda kuimba wimbo wangu una verse hizi na hizi, back vocal iko hivi na hivi, ad libs ziko hivi. Kwa akifika pale, na ndio maana session inakuwaga fupi, anafanya faster kiasi kwamba mpaka unaweza ukahisi kama amefanya demo yani. Akimaliza huyo bana bye, mimi naondoka. Na ni msanii kati ya wasanii ambao wengi nimefanya nao kazi, ni msanii ambaye ana imani sana na producer, kwa sababu kitendo cha ukifanya naye tu kazi anakuamini, hata kusumbua yeye atasubiri tu ukiambia wimbo wako huu. Kwa upande wangu toka nimefanya naye kazi sijawahi kukutana na comments kwenye kazi ambayo nimemkabidhi kwamba hapa naona ningeongezea hichi. Yani akimaliza amemaliza. Yes.
Mmefanya kazi kwa muda mrefu, nataka nifahamu ukiwa kama mkongwe na yeye mkongwe vile vile, unadhani kuna kitu ambacho bado kimesalia wewe hujakifanya kwa Lady Jaydee musically?
Kwa sababu mziki huwezi kuumaliza. Yani nikipata tena chance, yani bado nafikiria kufanya vitu vingine, kwa sababu nakuwa nafanya kazi na mkongwe mwenzangu kama unavyosema, na wote tumeingia kwenye hichi kizazi cha sasa hivi, tunajaribu kukichallenge bado. Kwa hiyo still kuna kitu tunaweza tukakifanya kikubwa. Yeah, kwa hiyo nikipata chance bado, yani ni mtu ambaye sijaridhika bado kusema nimemaliza na Jide, sababu hata ningekuwa nimeridhika, mimi nimefanya nyimbo takriban zinaweza kufika 8 au 10 huko na ni hit, lakini still naendelea kutamani yani nipate chance, kwa sababu naona nafanya na mtu ambaye wimbo unaendaga mbali sana na unabaki kwenye historia. Yes.
Kwa upande wa wasanii kumekuwa kuna challenge hiyo, wanavyoingia wasanii wapya kidogo kunakuwa kuna mabadiliko makubwa, na hii kidogo inawapa wakati mgumu wale wakongwe ama wasanii wa muda mrefu. Vijana wanavyokuja wanabadilisha flavor ya muziki na vitu vingine vipya vinaingia. Kwako kama producer, najua kuna producers wengine ambao wamekukuta kwenye industry, niambie ni feeling gani unayo ama umepitia wakati gani, wakati ambapo unahisi ama unaona kuna ladha zingine ama touch tofauti za maproducer wapya zinakuja kwenye industry na zinafanya vizuri?
Yani kwanza ni vitu ambavyo it's easy to copy. Yani kinachokuja kwa sasa hivi ni rahisi kukifanya kwa sababu kwanza ni copy, yani huwa ni inachotwa kutoka sehemu, sio creation sana kiukweli. Yani ni vitu ambavyo ukivifuatilia vina source yake, unakuta labda vimetokana na Na mziki fulani ama taifa fulani na watu wakajaribu kuziintroduce hapa. Kwa hiyo kama itaonekana kwamba kuna ulazima sasa twende na hiyo, ni kwamba tutastick, yani tutakuwa tuko pale pale, hatuendi mbali kama tumestack vile. Kwa hiyo kwa upande wangu bado sioni kama ni kitu ambacho kinani challenge, kwa sababu naona bado ile test yangu inanisababisha nijipambanue mwenyewe, yani kwamba huyu ni fulani, na still I get customers ambao wanafata ile ambacho nimebaki nacho, kwa sababu hivi vingine vinapatikana every corner, lakini kingine cha ambacho labda wa producers wengine wanafanya cha tofauti vitakuwa ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo unaweza ukakuta kuna mgawanyiko mzuri sana, na kuna nyimbo zingine sio radio play, yani hatuwezi kuzisikiliza kwenye radio ya mini medias, lakini kuna watu wanaoamini mziki huo wanarekodi na wanazo wakiamini kwamba ni mziki ambao utabaki. Yeah.
Sawa, nataka uniambie kingine Man Water kwamba wa producers wa sasa hivi unadhani kuna muda huwa unaona ile kwamba wameishia ubunifu kama unavyosema kuna hiyo creation na vitu vingine, kwa hiyo wanaamua kufanya tu ili mradi vitu viende na mambo mengine ni kawaida sana, tofauti na nyinyi ambao mmeanza muda mrefu, mmekuwa mkitumia pengine nguvu sana kubwa kubuni na kutengeneza vitu vipya na vitu vingine.
Producer wa sasa hivi wanafanya vizuri, sio kwamba hawafanyi, na hata wanachokifanya hata kama ni cha kutoa kwenye source nyingine bado nayo ni akili, isipokuwa wamekuwa wengi wa test hiyo hiyo. Sasa mziki kama umestuck, umeona uendi mbali na huwezi sidhani kama wanaweza kujisifu kwamba wamegundua kitu. Yani unajua unatakiwa utoe kitu mpaka ionekane kwamba da bwana, huu mziki umeletwa na fulani, kama ambavyo tulivyoleta mziki ambao ni chakacha, afropop fulani ambayo iko tofauti sana. Ilikuwa hivyo, kulitokea miziki mingi sana hapo nyuma mpaka hii imezaliwa kama singeli, umeona singeli, mnanda, miziki fulani ambayo hata mtu akisema yule pale ndio founder wa ile kitu ama ndio ameutambulisha kidogo inalipa. Lakini tukizungumzia muziki sasa hivi, hebu niambie nani aliyeuintroduce? Hata wewe mwenyewe utakuwa uwezi kunipa ili jibu, ama muulize producer yote, bwana, huu muziki eti umetoka kwa nani? Lakini sisi tuna muziki ambayo ilitutambulisha. Tukizungumzia Takeu unasema kabisa ni Man Water na Kameta Takeu, au tukizungumzia hizi Afropop ambazo zina live dance, yani iko kama vile sebene si sebene, chakacha si chakacha, unazungumzia ni kombi tu. Kwa hiyo tufanye kitu ambacho kina kuintroduce moja kwa moja. Sasa tusiwe na hizi chache, sitaki niongee iwe kama najifagilia, lakini tuwe na introduction chache. Yani tusiwe na hizi chache, yani tuwe na watu wengi ambao waweza tukaona kwamba tumeintroduce at least hata miziki hata minne mitano kidogo, tunaweza tukawa tunaisogeza hii sanaa.
Swali moja lile nitaligawanya mara mbili. Cha kwanza niambie ni producer gani mchanga sasa hivi unaona kweli yes, huyu kijana anafanya vizuri, anakuja vizuri, pengine atakuja kuwa mkubwa na kufanya makubwa baadaye. La pili niambie katika wasanii wapya ambao wameingia sasa hivi unaona kabisa kwa kasi ya ukuaji wao future yao kidogo iko bright.
Kwa producer ambaye anafanya vizuri, yani kwa maana namuona kwamba atafika mbali. Nishe kumzungumzia zamani na mpaka sasa hivi amekuwa ni msaada wa baadhi ya producers, Yankees Morento, kama ushawahi kumsikia dogo anaitwa Yankees. Nishawahi kumintroduce katika, nishawahi kumtambulisha kwenye jukwaa la ya Kill Awards kama watu watakumbuka, na watu walishangaa na mention dogo, lakini nilikuwa namtambua kwa sababu nimekuwa naye studio pia, na kwa sasa hivi nimesikia na aliniambia bana blaza, sasa hivi unajua natumia jina gani? Kwa sijui, kumbe amekuwa ni msaada wa producers wengi ambao anaenda kuhusika kwenye mixing na mastering, na sign yake kama utasikia The Mixing Killer. So salute Yankees Morento, na kwa sababu namfahamu from the beginning. Umeona eh? Wengine of course ni wengi nawaona mbali, yani issue ni kuongeza creativity tu basi, yani, lakini producer ni wengi sana wanafanya vizuri.
Kama nasikiliza wimbo ambao una quality, it's obvious kwamba naweza nikadiriki kusema kwamba wanafanya vizuri. Swala lipo kwenye creativity, yani kujipambanua. Sasa tumjue huyu ni huyu, huyu ni huyu. Zamani tulikuwa tunajua kabisa huyu ni Mazuu, umeelewa? Huyu ni Man WATER, huyu ni Bob Junior. Unajua kuna zile test unajua kabisa hizi zinatoka huku, hata beat ikianza. Lakini sasa hivi yani kama hajataja alafu pia kumekuwa hadi kuna ufananaji hadi wa signs. Yani kwa kifupi nizungumzie tu creativity ni issue bado. Signs na hata style, kama unataka kuweka ile drop kama jingo zimekuwa ni du. Hata nafikiri hata kama mimi ningekuwa msanii na naimba nimelipia studio, kuna baadhi ya jingo ningezikataa zisiwekwe kwenye wimbo wangu kwa sababu it sounds haziko na ubunifu kama kelele sasa. Alafu inategemea na kuna wimbo huko very romantic, alafu unasikia ile jingo limepiga, yaani unaweza kufikiri ni DJ kapiga, kumbe ndo sasa producer ameiweka. So tuwe wabunifu, zipo na uwe na sign ambazo very soft, isisumbue. Kwa mfano kama mimi na signs kama tatu, lakini naangalia silazimishi kwa sababu hii ndio sign yangu, tunadumbukiza tu kwenye hip hop, sijui tunadumbukiza tu, ambao nimeona ina fit kote na haidisturb wimbo wa mtu, ni maji tu. Nikimwaga maji tu, hiyo R&B, hip hop, hamna tatizo. Lakini zile za kutamka zile nachagua sana. Ninayo moja inayosema combination sounds, kuna nyingine inasema Man WATER, man, inasemaje sijui, maana hata situmii sana. Sema Man WATER on the beat sijui kitu fulani, lakini huwa nachagua sana iingie wapi kwa sababu ni matangazo too much. Tuwe wabunifu pia hata kwenye hivyo, ili wimbo pia, kwa sababu wimbo ni muunganiko wa vitu vidogo vidogo sana. Unaweza ukaweka kitu ukahisi kwamba kiko sawa ila kinaboa. Yes.
Na kwa wasanii wachanga ambao wanafanya vizuri sasa hivi, nani unamwangalia sana?
Wasanii wanaofanya vizuri of course ni wengi. Kuna Marioo nafanya vizuri, na tuseme yani naweza nikamtoa hadi kwenye uchanga kwa sababu amesimamia baadhi ya nyimbo nyingi sana kuzichora, kuzi direct kwa wasanii ambao ni wakubwa kwake. Kwa hiyo namuona mbali na naweza kumtoa hata kwenye level ya underground. Na mwingine bado yani namuona mbali, lakini watu bado hawajamuona, niko naye tu mimi mwenyewe namtengeneza. Kuna dogo anaitwa Colorless, yani namuona mbali. So kadri ambavyo nitaendelea kumtambulisha anaweza akaingia kwa tofauti na haya ambayo ninayazungumza, ambazo ni kasoro ambazo sitotaka awepo nazo yeye. Anatakiwa awe mbunifu, nimwandalie mziki ambao utamtambulisha tofauti na hii mingine ambayo imekuwa too much. Yes.
Nashukuru sana kwa time yako brother.
Pamoja.